Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Ni wewe tu. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Ni wewe tu. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Ni wewe tu. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna popote. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna popote. Hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu. Hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu. Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu.
Unastahili Mungu wa ajabu, ni kwa maana tumeona wako. Pokea sifa, Bwana, kutoka vinywa vyetu. Unastahili, Mungu wa Israeli, unastahili Mungu wa rehema, maana umetuhifadhi, Mtakatifu wa mbinguni. Twainua jina lako, Takatifu, asubuhi njema, tukikuinua, Jehova, na kusema hakuna Mungu aliye kama wewe, Jehova. Shuka sasa, Mungu wa rehema, ili Jehova ukaweze kuandamana nasi. Kwa neno lako, Jehova, tunakualika. Jehova, kila jambo ibada ya leo.
Jehovah, because you are our King of Kings, Lord of Lords, Lord.
Roho Mtakatifu wa Mungu, shuka, Jehova, ni kwa sababu hatuwezi bila wewe, Mfalme. Tunaomba kwamba utatuosha, Jehova, na kututakasa dhambi na makosa yetu, Jehova, ili tukakakubalike machoni pako na kunena neno lako, Jehova.
Thank you, Jehovah. We thank you for
I want to commit myself, Jehovah, into your May wash me, Lord, and may you use me, Jehovah, King of glory, for your own glory, O God.
Lord, we want
We want to rise against the plans of the enemy. In the name of Jesus Christ this morning, come, Father, and minister to our hearts, Lord. We are thirsty, Lord, for your word.
And we are hungry for your food, oh God. We pray, Father, that you're going to feed us through your word. We worship you and give you all praise. Thank you, Jesus. You are worthy. Thank you. You are worthy.
Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu.
Alipo Bwana yote yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana. Alipo Bwana,
Alipo Bwana yote yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana.
Alipo Roho,
Alipo Roho yote yanawezekana. Alipo Roho yanawezekana.
Yote
Yanawezekana. Yanawezekana. Alipo Roho yanawezekana.
Yote
Yanawezekana. Yanawezekana. Alipo Roho yanawezekana.
Our Father and our God, this morning we come before your mighty throne, my Redeemer, my Jesus. It is not by our power or our might, my Father, my God, but it's because of your grace, your love, and your mercy, my Redeemer, my Jesus, that you've given us yet another chance as your vessels, my Redeemer, my God, to be in your presence, O King of all glory. How we lift your holy name, my Father, my Jesus. How we exalt you because you are King upon our lives, my Father, my God, because you are that rock and that pillar, my Father, my Jesus, that we run to each and every time and each and every moment, King of all glory. My Father, my God, we come before you this morning, King of all glory, opening all the floodgates of heaven, my Redeemer, my Jesus. May your word reign in us, King of all glory. As we sit down to hear your word, Abba Father, so many things are going round our minds, my Father, my Jesus, but we pray that all distractions shall go. My Father, my God, all the worries, King of all glory, shall go, my Father, my God. And we pray that may you reign in our hearts, my Redeemer, my Jesus. King of all glory, as we hear your word this morning, my Father, my God, I will pray that King of all glory, it shall be the healing power that we need, my Father, my God. It shall be the stronghold that we need to kill all depression and anxiety, my Father, my Jesus. As we receive your word today, King of all glory, we shall find another place to run to, my Father, my God. We exalt you, King of all glory, because you have been with us since we were here last week, my Redeemer, my Jesus. As we heard your word, my Father, my God, you have continued being a blessing unto our lives, my Redeemer, my Jesus. King of all glory, you told us to take our position, and we took our position, my Father, my Jesus, to the people that we talk to, my Father, my God, because in your word you say that you shall give us the grace to know how to answer each and every person, my Father, my Jesus. We come here this morning, King of all glory, saying thank you, my Father, my God, because in your word we received healing, my Redeemer, my Jesus. In your word we had faith, and King of all glory, that your works are happening, my Father, my God. King of all glory, we say thank you for our church, my Father, my Jesus. We say thank you for our pastors, O King of all glory. We say thank you for the healing power, my Redeemer, my Jesus. And we say thank you for each and every way that, my Father, my God, you have been able to show us Who you are in our lives, my Father, my God. We say thank you for that small, still voice, King of all glory, that we had that led us to a direction that, my Father, my God, that you had anointed, O King of all glory. How we thank you for the healing in our church. How we thank you for the healing in our congregation, my Father, my God. How we say thank you for the healing in our country, O King of all glory. Because, my Father, my God, at this particular moment, so many countries are not in a stable place, my Father, my Jesus. King of all glory, we know of youths in other countries that are protesting, King of all glories, and others are dying, my Father, my God. But today you have given us a peaceful sanctuary so that we can come in together, my Father, my God, and worship you, O King of all glory. How we pray that may you forgive us the sins that we have done knowingly and unknowingly, my Father, my God. The thoughts of our brains, my Father, my Jesus, and the deception of our heart, King of all glory. How we pray that may you forgive us, my Redeemer, my Jesus. As we get to hear your word, King of all glory, pray that may your Holy Spirit intervene, King of all glory. May you give us the spirit of understanding and knowledge, my Father, my God. For there is none but only you, my Father, my Jesus. We give you all the glory, we give you all the honor. In the mighty name of Jesus, I pray.
Amen. Our Father,
who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thy is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen.
Good morning, viewers. We thank you for joining us this morning. And today we are going to receive our sermon from our evangelist. So karibu sana and continue watching and listening.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wasalimu nyote katika jina la Bwana. Hamjambo?
Hatujambo.
Ni asubuhi njema ambayo Mungu ametupea siku ya leo, tukaweze kukusanyika, tukaweze kusikia neno lake na pia tukaweze kufurahia siku ambayo tumepatiwa na Mungu wetu. Ni kwa maana ametupenda na vile ameendelea kutukumbusha na maandiko yake ya kwamba yeye ni Mungu mwema na ni mkuu, sababu anatujua, tena sisi ni kondoo zake. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo tungependa tusikie neno la Mungu kutoka kitabu cha Waamuzi, Waamuzi 6, mstari tutaanza wa 16. Waamuzi, Judges chapter 6 from verse 16, I think up to 21, ili tukaweze kusikia neno la Bwana. Na nitasoma. Bwana akawaambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Naye akamwambia, kama nimepata kibali mbele za macho yako, basi unionyeshe ishara ya kuwa ndiwe wewe unayesema nami. Tafadhali usiondoke hapa hata nikujie, nikatoe zawadi yangu na kuiweka mbele zako. Akasema, nitangoja hata utakaporudi. Basi Gideoni akaingia ndani, akaandaa mwanambuzi na mikate isiyo chachu ya efa ya unga, akaitia ile nyama katika kikapu, akautia mchuzi katika nyungu, akamletea. Hapo nje chini ya mwaloni akampa. Naye malaika wa Mungu akamwambia, itwae nyama na mikate isiyotiwa chachu, uiweke juu ya mwamba huu, ukaumwage huu mchuzi. Akafanya hivyo. Ndipo malaika wa Bwana akanyoosha ncha ya fimbo ile iliyokuwa mkononi mwake, akaiguza ile nyama na ile mikate, moto ukatoka mwambani ukaiteketeza ile nyama na mikate. Malaika wa Bwana akaondoka mbele ya macho yake. Na tukaweze kuomba. Mungu mwema, Muumba wetu, katika jina la Yesu Kristo, asubuhi ya leo twanyenyekea kwa kiti chako cha ufalme, tukijua kwamba wewe ni Mungu mwema na ya kwamba hakuna Mungu aliye kama wewe. Asubuhi ya leo twakushukuru kwa kutupatia nafasi nyingine Ili tukapate kusikia neno lako Mungu wa Israeli. Twasema ni asante Mungu wetu, sababu utatufundisha neno lako siku ya leo. Nami naomba kutakaswa nawe, naomba kutumiwa nawe kama chombo, ili Bwana ninaponena neno lako niwe nimetakaswa nawe Mungu wa Israeli. Na kushukuru na nalinua jina lako, maana najua kwamba uwepo wako uko pamoja nasi. Fungua mioyo yetu ili Jehova neno lako likapate nafasi katika maisha yetu, tukapate kutenda kulingana na mapenzi yako, na ukitusaidia kufanya hivyo Mungu, tutazidi kukusifu na kuinua jina lako. Asante Mungu wetu, ni kwa sababu we ni mwema na ni mwaminifu, na ni katika jina la Yesu tumeomba na tumeshukuru.
Amen.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimeokoka na Yesu ni Bwana na amekuwa mwema kwangu, na ndiposa ametupatia nafasi nyingine tuje katika mitambo kuwajulisha tu kuhusu habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Na lengo ambalo ni la siku ya leo ni kwamba uwepo wa Mungu uandamane nasi, kwamba uwepo wa Mungu uandamane nasi. Na tunasa sisi wa Kristo. Kwa sababu gani? Tunakumbuka kwamba katika kitabu chenye tumesoma cha Waamuzi ilifika mahali wana wa Israeli wakateswa sana na Wamidiani. Walikuwa wanapanda na hawakuwa wanavuna, walikuwa wamehangaishwa, hawakuwa wanakaa ama kuishi kwao nyumbani kwa utulivu. Na hivi tukaona kwamba kwa sababu Mungu ni mwingi wa neema na huruma nyingi, akawaona wana wa Israeli vile wameteseka, na ndiposa akamkujia huyu kijana ambaye alikuwa anaitwa Gideoni, sababu Mungu alikuwa anataka kuwakomboa wana wa Israeli kutoka mikononi mwa adui zao. Na mahali ambapo tumeanza, tumeona kwamba Gideoni alikuwa ametoka katika ukoo wa wana wa Israeli ambao ulikuwa mdogo sana, ukoo wa 12. Na inawezekana kwamba Gideoni mwenyewe alijidharau, akaona ai, hapana, inawezaje ama inawezekanaje mtu mdogo kama mimi kutoka ukoo mdogo kama huu kutumiwa na Mungu kukomboa wana wa Israeli? Na akawa na woga na akawa ni kama ako na shida. Lakini tunasikia kwamba neno la Mungu linamjia Gideoni, na akaambiwa na akahakikishiwa kwamba Bwana akawaambia kutoka mstari wa 16 hapo Waamuzi 6, Bwana anamwambia kwamba hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha kwamba Mungu alitaka uwepo wake uandamane na Gideoni ili akapate kuwapiga Wamidiani na kuwamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua pia kuna hadithi nyingine katika kitabu cha Kutoka 33 mstari wa 14. Vile vile Musa alipopatiwa jukumu na Mungu ya kwamba atawatoa wana wa Israeli kwa utumwa ama kwa mikononi mwa Wamisri. Vile vile tunaona kwamba Musa pia alisema vile, mimi sijui kuongea, mimi sina nguvu, mimi sina uwezo wa kuenda na kuwapigania ama wa kuenda na kuwakomboa hao wana wa Israeli. Bwana asifiwe. So tunaweza linganisha maandishi haya mawili na tujue na tuone kwamba ni kama yanafanana. Na tunasikia kwamba katika Kutoka 33 mstari wa 14 tunasikia kwamba Musa anamwambia Mungu uwepo wake uandamane pamoja naye, ama uso wake uwe kwake, ili atakapotoka naye Mungu awe pamoja naye.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata sisi wa Kristo imefika mahali pale ya kwamba hatuwezi kama Mungu hayuko pamoja nasi. Na hakika tumeona Mungu akiwa pamoja nasi. Tumeona uaminifu wa Mungu. Tuko karibu kupita huu msimu wa corona, Sio kwa nguvu zetu, lakini Mungu ametuhifadhi kwa maana uwepo wake umekuwa pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Tunasikia ya kwamba katika maisha ya Mkristo uwepo wa Mungu ni kitu cha dhamana sana. Uwepo wa Mungu. Na kama Mkristo haishi kwa uwepo wa Mungu, hatembei kwa nguvu za Mungu, inaweza kuwa kwamba ni jambo la bure lenye tunaweza kuwa tulimelifanya, ama tunaweza kuwa tunafanya kazi bure kama tunakuwa Wakristo, kwa sababu ni kweli tuliamini na tuliokoka, lakini uwepo wa Mungu hauko juu yetu. Na ndiposa wakati mwingine mambo yanakuwa ya kuhuzunisha sana katika kanisa. Tunakuta kwamba kuna Wakristo wengi katika kanisani, lakini uwepo wa Bwana haupo pale. Kwa sababu gani? Huyo mtu huwa Mkristo tu wakati anakuja kanisani, lakini siku ya Jumatatu mpaka Jumamosi mtu anaweza fanya mambo ambayo anaweza fanya. Wengine wanaweza tusi watu wengine vile wangependa. Ni kumaanisha kwamba uwepo wa Mungu bado haupo ndani yetu, kwa sababu uwepo wa Mungu ukiwa ndani yetu, tutakuwa katika ile hali ya kuwa the same. Ikiwa ni Jumatatu, hautabadilika. Ukiwa kazini mwenu, hata mtu akikuja akutusi, kwa sababu uwepo wa Bwana ndani yako, hauwezi ukamtusi ati urevenge, kwa sababu uwepo wa Mungu unakuzuia kufanya mambo zingine. Bwana asifiwe. Mkristo ambaye hana uwepo wa Mungu ndani yake ni kama Mkristo ambaye amekufa. Sababu uwepo wa Mungu ukiandamana nasi wa Kristo kwa njia zote zile, tutafanya kulingana na mapenzi ya Mungu. Na ndiposa tunaona kwamba uwepo wa Mungu unapotoka ndani ya Mkristo, shetani anapata nafasi ya kumtumia. Mungu atusaidie sana. Jambo ambalo linalomtetemesha shetani ndani yetu sisi wanadamu, kama si vile tunasema sisi ni Wakristo, jambo lile ambalo linaweza mfanya shetani akutorokee ni uwepo wa Mungu ukiwa kwa wingi ndani yetu. Tunaona Gideoni akinena na malaika wa Mungu. Na malaika wa Mungu alipomtembelea Gideoni akamuuliza, na ni kweli nitaweza kuwapiga Wamidiani? Na tunaona kwamba katika hiyo maneno wanaendelea kuongea na Gideoni anamuuliza kama anaweza ngojea kidogo atoke aandae kitu ili akaweze kuleta, ili ahakikishe kwamba huyu ni Mungu ambaye anamnenea. Naye malaika wa Mungu akasema, nitangojea, kwa sababu Mungu alikuwa anataka amuhakikishie kwamba lazima angewashinda Wamidiani, bora tu uwepo wa Mungu ungeandamana pamoja naye.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hata nasi tukiwa Wakristo, hakuna jambo ambalo linaweza kutulemea uwepo wa Mungu ukiandamana nasi. Maana Mungu akikupatia hiyo kibali, unapoenda mahali unaona kwamba Mungu yu pamoja nawe na unapata kibali. Hata kama ulikuwa unafanya nini, Mungu unamuona kwa njia yako. Na ndiposa unaona kazini mwetu wakati mwingine, kwa sababu uwepo wa Mungu uko ndani yetu, unapata kuna mambo zingine ambazo Mungu anaifanya ikufuate, favor ya Mungu. Unaona kwamba kitambo ulikuwa unaishi nyumba ya rumu moja, lakini kwa sababu uwepo wa Mungu huu ndani yako, unaona kwamba Mungu anaenda akikuongezea, anakutoa kwa rumu moja anakupeleka kwa nyumba ambayo iko na rumu nyingi. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu kuna kile kibali ambacho Mungu anafanya iandamane pamoja nao, sio wewe. Sababu wakati mwingine tunaweza jivunia na tuseme kwamba mimi nimependeza sana. Hapana, Hakuna mtu mwenye amependeza, ni Mungu mwenye ako ndani yako anawavutia wengi na ukapata kupendeza. Bwana asifiwe, kwa sababu uwepo wa Mungu u juu ya maisha yako. Na ndiposa unaona kwamba wakati mwingine unapotoka na kuenda mahali, na hata mahali hapo hujawahi enda mara nyingine, unakutana na mtu anakuuliza, na ni kweli wewe umeokoka? Kwa sababu kuna ule uwepo wa Mungu ambao unaonekana ukiwa ndani yako. Anashuhudia, mtu anashuhudia mbele ya umwambie wewe umeokoka, anakuuliza kama wewe umeokoka, kwa sababu kuna kitu ambacho amepata kukiona ndani yako, na ni huo uwepo wa Mungu ukiwa ndani yako. Na hivyo tuseme kwamba Mkristo mwenye ako na uwepo wa Mungu ndani ya maisha yake lazima apendeze. Anapendeza kwa sababu kuna watu wengine ambao wanaweza fikiria kupendeza ni vile nakaa. Naweza kuwa mimi si mweupe, naweza kuwa bado mimi si mweusi vile, lakini uwepo wa Mungu ukiwa ndani yangu, mtu atapenda sana hata kuongea nawe. Sijui kama wakati hatuko kanisani, huo uwepo wa Mungu unaandamana nasi huko kazini, mpaka watu wanatamani wokovu kwa sababu wamekuona wewe unapendeza. Bwana asifiwe. Sababu tumeambiwa sisi ni barua, tunastahili kusomeka kila wakati na kila saa. Jambo ambalo nilipokuwa naomba Mungu aendelee kunifunulia mambo haya ya kukaa katika uwepo wa Mungu wakati wote ni kwamba nikashangaa kujua kwamba kile ambacho kinafanya kanisa ama mkutano wa Injili ama mahali popote, sababu kanisa inaweza kuwa mahali tofauti, sababu kanisa tu sio wakati tuko kanisani, tunaweza sema wakati wa Jumapili ijayo tutasomea nyumbani kwetu, na iwe sasa hiyo ndiyo kanisa ya siku hiyo. Kanisa ambayo haina uwepo wa Mungu haina maana. Bwana Yesu asifiwe. Haina hata tunaweza fanya mambo zingine ngumu sana akujaribu kuvutia watu, lakini kwa sababu uwepo wa Mungu hauko ndani yetu, itakuwa ngumu sana kwetu. Ni ngumu sana kupendeza watu kama uwepo wa Mungu hauko ndani yetu. Na kama kanisa ni jukumu letu kuhakikisha kwamba mimi na wewe na yule mwingine tu tuko na uwepo wa Mungu ndani yetu, ili tunaposhikana mikono, tunapoenda kusifu, tunapoenda kuomba, uwepo wa Mungu na Roho wa Mungu anashuka na kutenda makuu. Na ndiposa nilikuwa najiuliza, kanisa za kitambo watu walikuwa wanaona maajabu, walikuwa na wanatendewa mambo makuu. Tulikuwa tunaona watu wakipona, viwete wanatembea. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa nilikuwa najiuliza ni kwa nini siku ya leo hakuna mambo kama hayo. Ni kumaanisha kwamba kuna wale Mungu amebakisha wenye wanakaa ndani yake na wenye wana uwepo wa Mungu, lakini bado katika kanisa zetu kuna watu wamejichanganya.